Kuwa nasi tunaingia katika sehemu yetu ya Elewa Sheria, ambapo tunajifunza kuhusu sheria inavyosema kuambatana na mchakato mzima wa kubadilisha katiba na mahala ambapo tumefikia sasa, nini ambacho kinastahili kufuata. Mwalimu yuko darasani, mimi nipo darasani, tuko tayari kupokea maswali yako. Tumekuuliza endapo una ufahamu wa kutosha kuhusu mchakato huu mzima. Mmoja hapa anasema kupitishwa BBI sio shida kwetu, ni jukumu tu ya serikali kuona jinsi pesa zitatoka kuliko. Mimi Abisai Mutiso nasema wabunge hawakupitisha BBI kwa kupenda kwao, lakini waliogopa kufurushwa na vyama vyao. Mwingine anasema hamna ufahamu wowote, MCAs, wabunge na maseneta tu ndio wanaufahamu. Pesa hapa ndio inafanya kazi, Mkenya wa kawaida hafahamu chochote. Ni Jose kutoka Kitui.
Naam.
Mwalimu, hata tunapoingia darasani waona Wakenya, na tumeambiwa kwamba mchakato huu ni kupitia umma, lakini umma wenyewe hauonekani kufahamu chochote kinachoendelea.
Naam, ukweli wa mambo ni kwamba sidhani huu ni mchakato ama ni vuguvugu la umma. Serikali ndio ilibuni nadhani vuguvugu la BBI likisema kwamba kuna marekebisho fulani lazima yafanywe ndani ya katiba ili mradi kwamba kila baada ya mzunguko wa miaka 5 uchaguzi hatuna zile purukushani ama zogo la uchaguzi ambalo hutokea kila wakati. Kwa hivyo labda malengo yalikuwa mazuri na viongozi waliona haja ya kufanya hivyo, lakini wakiliita vuguvugu la mwananchi si la ukweli. Ni kwamba viongozi wenyewe walitathmini hilo na wakalifuatilia, kwa sababu ni serikali ndio imeleta miswada yote, imeleta zoezi hili lote, na mpaka sasa inaonekana kwamba linaendeshwa kiserikali. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sauti ya Mkenya itasikika baada ya zoezi la leo la seneti kupitisha mswada huo. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba Mkenya mwenyewe ndiye atapiga kura, na kama kura hiyo itaipitisha, basi kutakuwa wameweza kulikubali na kukubaliana na viongozi vile vile walivyotathmini mageuzi yafanyike ndani ya katiba.
Naam. Hata kabla tuangalie sheria inasemaje kuhusu kinachostahili kufuatwa, tunukuu bado hiyo sheria ambayo inasema Mkenya ama raia anastahili kuhusishwa pakubwa katika mchakato kama huu ambao umekuwa ukiendelea. Hivi kwamba tumefikia kiwango ambacho tumefikia sasa hivi, ambapo sasa yeye gurudumu linamwelekea yeye na anahisi kwamba hajahusishwa, hana ufahamu kuhusu anachostahili kukifanya. Je, kweli katiba imehujumiwa au imekuwa vipi?
La hasha, nadhani kwamba kuna nafasi mbili za mwananchi kuhusika. Kuna ile nafasi ya kwanza ya mwananchi kupeana maoni kwamba ni vipengele gani ambavyo vitarekebishwa. Hapo ni kwamba kuna jopo liliteuliwa likazunguka kuchukua maoni. Najua kwamba halikufanya kama ilivyokuwa mara ya kwanza, na hakukuwa na ule uhusiano wa karibu kati ya zoezi la kwanza ambalo tuliliona la kupitisha katiba ya mwaka wa 2010 na ile la sasa. Ile ilikuwa nadhani vuguvugu lenye lilikuwa na utata zaidi, mwananchi alihusika na likarudiwa kurudiwa kurudiwa na kuharamishwa mara nyingi sana na mahakama. Hii ni kwamba kulikuwa kidogo na nadhani kubana kwa kumhusisha mwananchi katika kuchukua maoni yake. Ni kweli kwamba sheria inatathmini kwamba mwananchi na ahusike, haijasema kila mwananchi. Kwa hivyo ni washikadau na labda kitita cha watu ambacho watakuwa kwa mtazamo wa sheria wanasimamia wale wananchi wengine. Kwa hivyo tuseme ndani ya county wakiitisha maoni na wakikusanyika mahali fulani, itakuwa ile kisheria inaonekana kwamba wananchi wenyewe wametoa maoni yao. Pili, wananchi wamechagua viongozi wao. Kama kwa mfano kutakuwa na kongamano la viongozi ambao watapeana hayo maoni, kwa sababu wameyakusanya maoni hayo kupitia kutoka kwa wananchi, alafu wakayaleta kwa stakabadhi fulani na kuzisoma ama kuzipendekeza, ambao ni zoezi ambalo lilitumika sana katika mkusanyiko huu wa maoni ya wananchi, basi moja kwa moja sheria itatathmini kwamba mfumo huo pia unakubalika. Lakini mwisho wa siku ni kwamba baada ya zoezi hilo kufanyika kupitia katika bunge za kaunti zote 47 kupitia kwa bunge la kitaifa na pia seneti, mwisho wa siku ni kwamba mwananchi mwenyewe Atapiga kura ya maoni kupitia kwa kura yake. Kwa hivyo hapo ndo mwisho wa siku ni kwamba yeye anatathmini na kuhusishwa katika kupitisha ama kutopitisha sheria hiyo.
Naam, tuangalie sasa mahali ambapo umezungumzia swala la wawakilishi. Tumeona kwa katika mabunge ya kaunti walipitisha, japo kuna yale ambayo yaliangusha na mengine yakasusia. Tumeona katika bunge la taifa, bunge la seneti, kuna wale walio wengi ndio wamepitisha mswada huo. Kwa mujibu wa sheria, tumefikia kiwango gani hiki cha mabadiliko ya katiba na ni nini ambacho kinastahili kufuatwa?
Na ukweli wa mambo ni kwamba tumefika katika kiwango muhimu sana, mangazi muhimu kwa msururu wa ngazi zilizowekwa na katiba, ili mradi kwamba jambo hili liweze kukamilika ama liweze kutamatika. Lakini hivi kwamba pale ilipofika ni kwamba kwanza rais atapelekewa mswada huo, kwa sababu miswada yote lazima ipitie kwa rais kwa yeye kuidhinisha. Na pili ni kwamba ndani ya siku 90 za kupatiwa ama kupelekewa mswada huo lazima aamrishe IEBC kufanya kura ya maoni. Kwa hivyo ni siku 90 ambazo tuko nazo. Sasa hapo kuna tashwishi kidogo ambayo lazima tuieleze kwamba sheria inatathmini kwamba ugavi wa zile count, zile wilaya ama tuseme eneo bunge ambayo ni 70 ambayo yaongezwe ni lazima yafanyike ndani ya miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu.
Naam. Maeneo bunge.
Uchaguzi mkuu utakuwa mwezi wa 8. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mwaka mmoja kabla ya mwezi wa 8 mwaka ujao ni mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima kura ya maoni ifanyike kabla mwezi wa 8 mwaka huu, ili mradi kwamba zile eneo bunge, yale maeneo bunge 70 yaweze kutumika katika uchaguzi ujao. Kama hayatakuwa yamebuniwa kupitia kwa kura ya maoni kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, basi inaonekana kwamba hayatokuwa ndani ya ratiba ya uchaguzi, yani yatakuwa yameharamika kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo wakati kufikia sasa ni muhimu sana. Kwanza ni siku 90 za rais kuamrisha kwamba kuwe na kura ya maoni, lakini ndani ya siku hizo kama tuna kusudi la kwamba tutumie hizo eneo bunge au maeneo bunge mapya katika uchaguzi ujao wa mwaka ujao, basi ni lazima ya kwamba tufanye uchaguzi kabla miezi 12 kabla ya uchaguzi ujao.
Siku, naam.
Lakini labda tuseme hivyo, kumekuwa na eti kwamba uchaguzi wa mwaka ujao unaweza kusongeshwa mbele. Na vipengele vya kikatiba vipo vya kuweza kubadilisha siku ya uchaguzi kwa miezi 6, kwa sababu inatathmini kwamba kama kuna janga la ugonjwa, kwa mfano sasa Wakenya wakaita pandemic, ama kama kuna vita, ama kama uchumi pia si mzuri. Kwa hivyo vipo vipengele vya kikatiba ambavyo vinamruhusu rais kuondosha uchaguzi na kusongeza mbele. Naam.
Sasa kwa sababu tunaangalia tunaona kwamba mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC bado unaendelea, hawajateuliwa, hatujui mchakato huu utakamilika lini. Labda nianze kukuuliza, katiba inasemaje au sheria inasemaje kuhusu mchakato wa uteuzi wa makamishna wa IEBC? Shughuli nzima inastahili kukamilika lini?
Na ndani ya siku 21 baada ya kuteuliwa, siku 21 baada ya kuteuliwa kwa jopo la uteuzi, hasa zoezi hilo litakamilika. Kwa hivyo nadhani tukilichunguza jambo hili ni kwamba kuna wakati mwingi wa kutosha wa kuteua ama kujaza mapengo ambao yapo kama ni mapengo, kwa sababu kumbuka kwamba mwenyekiti bado ataendelea kwa sasa
Naam. Kumekuwa na tetesi za kutaka kumwondoa pia.
naam, lakini kama ataondolewa bado kuna wakati pia wa kumweka hapo, kumweka mwingine. Lakini tuseme kwamba kuna wakati wa kutosha wa kuwateua ama kujaza mapengo ambayo yapo ndani ya IEBC, kuweka makamishna wapya. Nadhani la muhimu hapo ni kama mwenyekiti atabaki yule yule kwa mujibu wa zoezi la kura ya maoni. Baada ya hapo labda ndo anaweza kubadilishwa, kwa sababu akimtoa sasa nadhani kutakuwa na kidogo sintofahamu ya kikatiba, kwa sababu ni lazima wateue mwingine. Na pili na la muhimu ni kwamba kama tutawateua na tukose kwa mfano kuwe na shurutisho la kimahakama kwamba zoezi hilo halikufanyika vyema la kuwateua, na tukose siku zile ambazo zimebaki, kwa sababu ni siku kidogo sana, basi labda tutakosa zoezi la kura ya maoni, na kwa hivyo tutakosa Ile tamati ama makataa ya mwezi wa 8. Kwa hivyo itakuwa labda nafasi iliyobaki ni kwa rais labda kutumia kipengele cha kuongeza ama kupeleka mbele tarehe ya uchaguzi, ambapo itakuwa kidogo na sintofahamu pia za kikatiba.
Vile ambavyo umetueleza kufikia sasa, ili tusiwe kuna wanafunzi ambao wamebaki nyuma.
Naam.
Siku 90 baada ya rais kupokezwa ule mswada, ataamrisha IEBC kuandaa kura ya maamuzi.
Naam. Na hiyo ni tamati ama ni makataa ya kisheria.
Hayo ni makataa ya kisheria, lazima yazingatiwe.
Naam. Naam.
Haya, kisha sasa kinachosubiriwa ni kwa makamishna wa IEBC kuwepo ili rais aweze kuwashurutisha kufanya hivyo.
Kwa sababu zoezi hilo lazima lifanywe na makamishna wa IEBC.
Kuna mmoja hapa ambaye amesema kuhusu bajeti. Je, ili kuandaa kura ya maamuzi, hilo pia rais anastahili kulizingatia kwamba kuna bajeti, kuna fedha za kuandaa kura ya maamuzi kabla hata kushurutisha kuwepo kura ya maamuzi.
Kura ya maamuzi ni uchaguzi kama uchaguzi ambao utafanya mwaka ujao, na kura ya maoni inaandaliwa kama pesa zipo ama bajeti ipo. Kwa sasa kuna mchakato wa kuandaa bajeti mpya na kuipitisha. Kwa hivyo nadhani kwamba kuna wakati zoezi hilo linaambatana sana na msururu wa ngazi tulizozifikia sasa kuhusu kura ya maoni. Kwa hivyo nadhani kuna wakati pia na nafasi ya kuweka bajeti ya kuhusu kura ya maoni. Pili ni kwamba kuna bajeti ndogo na za dharura ambazo zinaweza kuwekwa na bunge kuhusu kura ya maoni. Kwa hivyo nadhani kuhusu bajeti kuna nafasi kubwa ya kuweza kuweka bajeti wakati huu hata kabla kura ya maoni na kuweka pesa za kuweza kukimu zoezi hilo.
Naam, twende sasa, tumefika kwa rais. Amekabidhiwa huo mswada, ameeleza kwamba IEBC waandae kura ya maamuzi. Haswa kwa mujibu wa sheria, nini ambacho IEBC wanastahili kukifanya kabla ya kura ya maamuzi kufanyika?
Kabla kura ya maamuzi kufanyika, huwa kwa kawaida kuna maswali ambayo yanabuniwa. Kwa sasa lilojiri ni kwamba swali litakuwa moja la kukubali mapendekezo yote ndani ya BBI ama kuyakataa. Kulikuwa kuna tetesi la kwamba kuwe na maswali mengi na upigie kura kila kipengele, lakini hilo limekataliwa. Kwa hivyo tathmini ni kwamba lazima kutakuwa na kuchagua kwa ujumla na kukataa kwa ujumla, si mseto wa uchaguzi ama chaguzi zako. Kwa hivyo inaonekana kwamba mpiga kura atapigia kura mageuzi yote kwa pamoja ama kuyakataa mageuzi yote. Kwa mfano, kama kuna mageuzi fulani ambayo unakubaliana nayo na mageuzi fulani ambayo hukubaliani nayo, itabidi uweke kwa mizani iwapo kwamba mengi ndio unayakubali ama yana uzito gani kupiku yale ambayo unayakataa. Kwa hivyo inaonekana kwamba changamoto ama sintofahamu ambayo iko hapo ni je, unaweza kufanya chaguzi za kukubali mambo mengine na kuyakataa mambo mengine? Na jibu ni kwamba utakubali kwa pamoja ama kukataa kwa pamoja. Kwa hivyo ni swala ambalo litabuniwa na IEBC, ni aidha unakataa ama unakubali mageuzi.
Na wanapobuni swali hilo au maswali hayo, kuna mashauriano ambayo huwa yanafanyika ama wao wenyewe ndio wanaamua swali litakuwa ni hili?
Kwa sababu ni limebuniwa kwamba itakuwa ni swali la moja kwa moja la kukataa ama la kukubali, hakuna utata. Kwa hivyo kuna urahisi sana wa kubuni hilo swali ama hayo maswali kuliko kama ingekuwa ni kila geuzi ama kipengele cha mageuzi ukipiga kura, sapo kuna utata. Kwa hivyo kwa sababu ni kuna urahisi huo, sidhani kutakuwa na kutumika kwa muda mkubwa ama kutokea sintofahamu yoyote kwa swali bunifu la kura ya maoni. Naam.
Na je, sheria imeeleza kuhusu ni wakati gani kura ya maamuzi inastahili kufanyika na ni wakati gani haiwezi kufanyika? Kwa sababu tunajua tunajitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Kuna mjadala ambao ulikuwa bungeni kwamba kura ya maamuzi ifanyike mkabala wakati mmoja na uchaguzi mkuu. Wengine wanapendekeza kwamba kura ya maamuzi ifanyike kabla ya uchaguzi mkuu. Je, katiba imeeleza au sheria imeeleza bayana ni wakati gani mwafaka kuandaa kura ya maamuzi?
La, haijaeleza. Yote mawili yanawezekana. Yaani tunaweza kufanya kura ya maoni pamoja na uchaguzi mkuu, na pia tunaweza kufanya kura ya maoni kabla ya uchaguzi mkuu.
Naam.
Changamoto ni kwamba tukifanya kura ya maoni na uchaguzi mkuu ni kwamba kutakuwa na nyadhifa nyingi sana. Alafu pia kuna ufahamu wa chaguzi ambao nadhani kutakuwa na kukanganya mpiga kura.
Kwa hivyo ikabuniwa kwamba kura ya maoni iweze kubuniwa na kufanya na zoezi liweze kupitishwa na kukamilika kabla ya uchaguzi, ili kwamba kuwe na tofauti ya kura ya maoni na uchaguzi mkuu. Pili ni kwamba kura ya maoni inalenga ubatili wa uongozi, mfumo wa uongozi. Kwa hivyo inaonekana kwamba kura ya maoni hii na sheria zitakazobuniwa kupitia kwa kura za maoni ni kwamba ni sheria ambazo zitatumika katika uchaguzi ujao. Nadhani hilo ndio lengo na kusudi. Ikiwa lengo ni kwamba kuwe na marekebisho hususan kwa urais ama kitengo cha urais ndani ya katiba, ili mradi kwamba kuwe kuna kubuni nafasi zingine katika urais, ili mradi kwamba watu wengi zaidi, Wakenya wengi wajisikie kwamba wanawakilishwa ndani ya urais. Kusiwe pia na tofauti za kikabila nyingi. Alafu baada ya uchaguzi pia yule ambaye amepoteza ajihisi amo ndani ya serikali, ili mradi kwamba yule mshindi asibebe kila kitu, amshindwa asiende nyumbani bila chochote, ambao ndio sintofahamu ambayo inaonekana kwamba tunajaribu kuitibu. Ni kwamba lengo ni kwamba kura ya maoni iwe baada ya kura ya maoni kutamatika, iweze kutumika kwa uchaguzi ujao wa mwaka ujao. Kwa hivyo inaonyesha kwamba lazima kura ya maoni kwa sasa ifanyike ndo tufanye uchaguzi mkuu hapo mwaka ujao.
Naam, mtazamaji, una swali lolote kwa mgeni wetu kuambatana na sheria ambayo inahusu marekebisho ya katiba, kura ya maamuzi ambayo tunatarajia kwamba itaandaliwa na mchakato mzima wa BBI.
Naam.
Kuna mmoja anauliza, sasa tunaambiwa kuhusu kura ya maamuzi ilhali nakala zenyewe za BBI hatujaziona. Haya, tutakuwa tukiingia katika awamu ya pili ya mahojiano haya muda usio mrefu, tuingie madukani, tunarudi na kusihi siondoke.